Kesi itokee msikitini. Imamu, haiwezekani mtaani kwako watu wanagombana gombana, alafu anatafuta mtu mwingine eti ndio anakwenda kusuluhisha tena jambo la dini. Hii sio sawa. Lazima waumini, ikitokezea mna migogoro yoyote ile, basi mtu wenu wa kwanza wa kwenda kumsikiliza akusaidieni ni imamu, sababu imamu anafanya kazi ya mufti wa Tanzania na watu wake ni wale wale, baraza la mashehe, maimamu wake wasaidizi. Imekuja kesi labda ya ndoa na kadhalika, anakaa nao, jamani, tufanyeje? Nasikiliza tena kwa maandishi. Mtu mkaidi, basi mnamleta pale kata, na sisi pia kata, kama mtu mkaidi tunamrufai, anakwenda wilaya, wilaya hivyo hivyo. Huu ni utaratibu wa baraza letu la BAKWATA. Nilipenda mzee wetu, imamu wetu, najua unajua kwa sababu kwenye BAKWATA wewe na marafiki zako wengi, akina Sheikh Khalid Mpogole marafiki zako, akina Ndende pale wilaya, wote watu wako. Lakini kwa sababu kama shehe wa kata nimepewa dhamana hii, kila ninapopita maimamu wangu niwaeleze kwamba kazi ninayofanya mimi ndio wanaofanya wao. Yaani imamu sio kazi yake wala dhalin amin ishi hapo tu, hapana. Ana kazi ile ile ya mufti, ana kazi ile ile ya shehe wa kata, ana kazi ile ile ya shehe wa wilaya. Wakati mwingine imamu unaweza ukaamua tu unachelewa kwa makusudi, unakuwa masbuku, unaswali nyuma. Mimi pale kwangu mzee Mtonga huwa anafanyaga hivyo na huwa naonaga faida hizo. Kwa siku moja kuja msikitini chelewa makusudi, nikaswali na mzee mmoja hivi. Sisi wote masbuku. Maana ya masbuku ni wenye kutanguliwa na imamu. Imamu amekutangulia raka mbili au raka tatu, wewe ukija nyuma ndio unaitwa masbuku. Fiqh za zamani wazee wetu wanaita mtorokwa. Ukaje Yesu tunajua masbuku, mtorokwa. Ukibahatika kusoma kitabu kile cha babu shehe wa zamani sana, akifika hapo akwambia masbuku, mtorokwa. Kwa hiyo baada ya imamu kutoa salamu na yeye akatoa salamu, huyo anaondoka. Wakati ilikuwa tumalizie raka ngapi? Raka mbili. Baadaye baada ya salamu namweza nikamfuata barazani kwake. Baba, umetoa salamu, tumekwenda wote pale msikitini, sisi wote masbuku, lakini wewe umetoa salamu baada ya raka mbili tu, inakuwaje hii? Imeswihi ile. Wewe hujui bwana, mimi nimeanza kuswali kabla ya baba yako. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa kesi kama hizi zipo nyingi. Kwa safari zetu hizi wakati mwingine tunakumbushana yale majukumu yetu. Hapa kuna darasa, na si lazima la qala Allah, sio mpaka uchukue sio fiqh sunna, sio fiqh muyassari, sio riyadha salihina, sio muqaddimatul hadrami. Watu wenyewe wako wapi bwana wa kusema vitu hivyo? Imamu naelekeza tu bwana, fardhi za uzu sita ya kwanza, tena hata kwenye blackboard unaandika kwa Kiswahili tu tunajua, lakini ukichukua kitabu ndio unabaki na mtu mmoja tu. Watu wa sasa wanapenda kati na kati, na huu ndio Uislamu. Khairul umuri awsatuha, huu ni ummatun wasata, ni umma wa kati na kati, yani kila kitu kinatakiwa kiende kati na kati. Kwa hiyo hiyo sehemu ya kwanza ambayo nilikuwa ninaizungumza na kukumbusha imamu. Lakini mwisho wa ziara zetu hizi tuna jambo, na hapa tunataka ridhaa zako. Sisi tumekusudia kuanzisha umoja wa maimamu wa kata ya Tandika. Inawezekana kuna umoja mwingine au wa taifa au wa wilaya. Sisi kama kata tunataka tuanzishe umoja wa maimamu. Faida yake nini? Faida yake ni kwamba tutakuwa tunafanya kazi pamoja.
Tutakuwa tunazoeana, ifike mahala imamu wa hapa awe anakwenda kuswalisha pale au anakwenda kutoa mawaidha pale msikiti wa kwa Mchambe, msikiti wa kwa Mchambe awe anakuja hapa